Okay, good news kutoka kwake Harmonize. Konde Boy ameweza kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko mbioni kuachia albamu yake na tarajieni album kuanzia sasa hivi, yani siku yoyote kuanzia leo hii. Basi usishangae ukaona album ya Harmonize. Itakuwa ni album ya tatu ukiacha zile mbili ambazo tayari zimeshatoka. Ya kwanza ilikuwa ni Afro East ambayo ikazaa pia Afro East Carnival ambayo tuna vibe nayo kama tamasha kubwa kutoka kwa Harmonize lililotokana na album ya Afro East. By the way, ilikuwa ni album ya kwanza ambayo pia ilizinduliwa kwa ukubwa sana. Ikafuata album ya pili ambayo inaitwa High School ambayo pia ilikuwa na ung'enge mwingi sana humo ndani. Wasanii pamoja na mashabiki walijua uwezo wa Harmonize zaidi kupitia album ya High School kwa sababu waliweza kuonyesha ladha tofauti za muziki kutokea ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini sasa hivi inakuja album ya tatu ambayo ameipa jina la Made for Us, ikiwa inamaanisha kwamba hii inaundwa ama inatengenezwa kwa ajili yetu. So labda tutegemee nyimbo zaidi za Kitanzania ama tutegemee pia collaborations za nje. Hatuwezi kufahamu kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye anajichanganya sana na watu, lakini pia ana connection kibao sasa hivi kwa wasanii tofauti tofauti, since ni mtu ambaye anatoa muziki kila baada ya wiki mbili. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana nyota ya kipekee by the way. Msanii kuweza kuachia ngoma kila baada ya wiki mbili ama kila baada ya wiki tatu na zikahit vizuri mtaani ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ujivunie wewe kama msanii. By the way, sasa hivi kuna ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Ya kwanza inaitwa Meloa, ya pili inaitwa Nitaubeba kutoka kwake Harmonize. Ni ngoma ambazo ni za moto sana, na labda hii album ya Made for Us itabeba ngoma kali zaidi ya hizi ambazo tumeshawahi kuzipata kwa Harmonize. Unatarajia ngoma gani ama unatarajia collaboration gani kutoka kwa album ya Made for Us kutoka kwa Harmonize? Dondosha comment yako hapo. Unatamani kumuona Harmonize akiwa amefanya ngoma na nani kutokea ndani pamoja na nje ya nchi? Lakini pia tuchanganyue hili jina Made for Us imekaaje? Ni jina kali ama jina limekaa kidogo kimbele sana, angeweka Kitanzania? So dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Lakini pia kama sasa hivi hauna habari ni kwamba Harmonize ametulia kwenye penzi la Kajala. So tutegemee nyimbo za kimapenzi zaidi kuhusiana na Made for Us album. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini usisahau kunifollow pale Instagram natumia Lil CK, lakini pia TV tunatumia Bongo Plus TV. Ukitufollow kwa ajili ya habari, burudani na matukio utakuwa umetisha kinoma noma. Thank you for your time.